Sheikh wetu, katika kipindi chetu cha leo tumekuhusisha mambo muhimu kabisa ambayo yana umuhimu katika kujenga ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili upate kurudi katika umoja ambao tunaona unazidi kudorora.
Bila shaka.
Sijui jambo hili Sheikh wangu, kama ni kuzungumzia umoja wa umma utalianzia wapi Sheikh Aziz?
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jambo la kwanza nimefurahi kwamba mada ulioichagua inaendana na wakati ambao tuko nao, na kwa kweli umma wetu kwa sasa hivi wanahitaji kuambiwa mambo yanayowahusu, na ikiwa kuna yale ambayo twayahisi yahitaji marekebisho na yahitaji yazungumziwe kwa marefu na mapana, bali yakaririwe katika vikao vyetu, katika hutuba zetu, katika durusi zetu, basi ni hili jambo ambalo nalitazama mimi ni jambo muhimu sana.
Naam, naam, naam.
Kwa mfano mimi kama daia, kwangu mimi kuzungumzia umoja si barnamij, mimi nasema kwangu mimi ni mashruu, ni project kamili, na lau ingekuwa mimi katika nyanja hii ya dawa sifanyi lolote lingine isipokuwa ni kulizungumzia hili tu siku mchana mpaka iwe ndo kufa kwangu, na nahisi kwamba itakuwa nimelifanya jambo ambalo ni muhimu, na niko radhi nikutane na Mola wangu nimwambie niliacha yote, lakini mimi nilikuwa nalenga tu kuzungumzia umoja wa umma ili watu wawe kitu kimoja.
Allah, Allahu akbar,
E, kisha jambo lingine pia ambalo ningelitaka kusema kuwaambia Waislamu kuhusu jambo hili la umoja, lau kama ingekuwa hakuna aya wala nusus kutoka kwenye Qur'ani au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni hili jambo tulitafutia hukumu kwa akili tu za kibinadamu, basi nafikiri wanadamu wote watakubaliana kwamba la umoja ni jambo dharura na ni jambo muhimu sana.
Allahu akbar. Naam,
Sembuse ikiwa kuna nusus ambazo zimekuja kuayid au labda kutulazimisha tuweze kuwa kitu kimoja na zilizokuja kututahadharisha tusitengane, basi jambo linazidi kuwa ni kubwa zaidi.
mhm, naam,
Na ikiwa samahani, kuna simu moja ilikuwa ina nini hapa, maalesh.
bila samani.
Tayeb, ikiwa kuna dalili kwenye Qur'ani na kwenye Sunna zinazohimiza hili, latupa sisi kufahamu zaidi umuhimu wa hili jambo la umoja. Na ukitaka vile vile kujua kwamba huu umoja ni kitu muhimu katika mapambano yetu sisi tuamini kwamba dini ya haki siku zote huwa kuna upande wa pili ambao wao ni watu wa batil, kama vile kuna Hizbullah na kuna Hizbu Shaitan.
Naam, ndio, ndio,
Sasa moja katika dalili kubwa za kiakili kwamba umoja ni muhimu ni kwamba wale maadui hawakimbilii tena kutaka kuwapiga Waislamu vita wakitumia labda silaha zao, wanatumia tu mbinu za kifikra kutaka kuwagawanya.
ndio sana.
Ushanifahamu kwamba divide and rule, manake farriq tasud, wewe watenganishe, ukisambaratisha zile nguvu zao na ule power walizonazo kwa sababu ya ule umoja, mkaweza kuweka mbalimbali, basi hapo wao wanaweza kuongoza, kwa sababu wao wanashughulika ili kufikia malengo yao.
Naam,
Sisi twashughulikia ule mgogoro ulio kati yetu, mwisho twajipata tumeachwa nyuma katika kila jambo, kwa sababu tumeshughulishwa baina ya sisi kwa sisi.
subhanallah.
Na kwa kweli hii mbinu imeweza kutumiwa na imetumika na imeweza kuathiri. La kusikitisha, mpaka leo kuna baadhi yetu tuko usingizini, tumelala, hatujaamka bado na hatujaliona hilo.
Naam.